Karibu sana kwenye channel yetu. Siku leo tunaenda kuzungumzia kuhusu application process. Namna gani wewe unaweza step kwa step kuapply kusoma katika vyuo vya nchi kama Marekani na Canada. Assuming kwamba tayari umeshafanya research ya kutosha na unajua wapi unaenda kusoma chuo na unaenda kusoma nini. Kwa sababu research ya kutaka kujua unaenda kusoma nini, unaenda kusoma wapi peke yake ni process ndefu, inahitaji video ya peke yake kabisa, na tutaenda kuzungumzia hilo katika hii channel. Lakini leo tuzungumzie vitu gani unatakiwa kuwa navyo au step gani unatakiwa kuzifuata wakati unafanya hii application process. Mimi nimeweka katika makundi makuu matatu au step kuu tatu. Namba moja ni wewe kufungua account na shule husika, register, kwamba unaweka information zako, unasema wewe unataka kusoma nini, jina lako nani, address yako ni ipi, namba yako ya simu ni ipi, utaifa wako ni upi, na information kama hizo. Step ya pili ni wewe kukusanya documents ambazo unatakiwa usubmit na application yako, na hii process yote inafanyika online. Kwa document ya kwanza kabisa ya muhimu ni cheti cha shule au chuo au vyote viwili. Kwa wale ambao wanataka kuja kusoma undergrad, maana yake wamemaliza form 4, wamemaliza form 6. Kwa hiyo cheti kimojawapo cha form 4 au cha form 6 kinahitajika. Kwa wale ambao wamemaliza vyuo wanataka kuja kusoma masters na PhD, wanahitaji vyeti vya shule, lakini vile vile vyeti vya high school. Kwa bahati mbaya, system ya Marekani na Tanzania ni tofauti. Tanzania system yetu GPA zetu zinawekwa chini ya 5, Marekani GPA zao ziko chini ya 4. Kwa hiyo vyeti vyako vinatakiwa vibadilishwe ili kulingana na kufanana na system ya Kimarekani. Kwa hiyo kuna vyuo vina agency ambayo ni ya nje wanaitumia kuevaluate matokeo yako na kuyatuma chuo. Alafu kuna vyuo ambavyo wana agency kwa ndani ambayo inafanya hiyo process, inabadilisha vyeti vyako kutoka Tanzania kuja kwenye system ya kwao. Kwa hiyo hii process inahitaji pesa. Mimi nimefanya kazi na agency mbili. Katika descriptions nitaweka majina ya hayo agency na namna gani ya kuweza kuzitafuta online. Nakumbuka mimi nilitoa dola 165 kwa cheti kimoja. Na kazi ilikuwa nzuri tu na palikuwa mna tabu. Document namba 2 ni wewe kufanya mitihani. Sasa hii mitihani ni ya, kuna mitihani aina mbili. Kwa undergrad wanafanya mitihani ya Toefl na SAT. Kwa level ya masters na PhD wanafanya Toefl na GRE. Hii mitihani yote inafanyika Tanzania. Kuna vituo vitatu Tanzania ambavyo unaweza kwenda kufanya hii mitihani. Tanganyika International, ile shule pale Masaki, chuo Kigamboni cha Mwalimu Nyerere au Kilimanjaro International School. Kwa hizo sehemu tatu unaweza kwenda kufanya hiyo mitihani. Process ya kujiregister kwa hii mitihani inafanyika online. Nitaweka linki vile vile jinsi gani ya kuweza kupata hiyo huduma, jinsi gani ya kujiregister na kuweza kwenda kufanya mitihani.
Hii mitihani ina gharama. Kwa hiyo mimi nawashauri watu kwamba kabla ya kwenda kufanya mitihani wahakikishe wamejiandaa vya kutosha, kwa sababu hautaki uwe kwenye position ya kwenda kufanya hii mitihani zaidi ya mara mbili au mara tatu, kwa sababu pesa nyingi utatoa. Mtihani mmoja ni zaidi ya dola 300. Kwa hiyo liweke hilo akilini. Document namba 3 ambayo natakiwa uwe nayo ni ambayo muhimu, inaitwa kwa level ya undergrad, inaitwa personal statement. Hii ni muhimu sana. Hii ni essay unaandika kuhusu wewe, na hili swala tutalidiscuss humu ndani, namna gani wewe unaweza kuandika statement nzuri ambayo ikawavutia admission committee ili waweze kukuruhusu wewe kupata nafasi. Hiyo itakuwa video ya peke yake vile vile. Kwa level ya masters na PhD, kwa sababu shule zao ziko zimebase kwenye research zaidi, wanaandika paper ambayo inaitwa statement of purpose. Hii paper inazungumzia kuhusu research ambazo wao wamezifanya, experience katika research. Vile vile patakuwa na separate video ya kuzungumzia namna gani ambao wewe ambao unaweza kuandika hii paper vizuri zaidi. Document nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa ni letters of recommendations, kwamba mtu anaandika barua kuhusu wewe, jinsi gani amefanya kazi na wewe na wewe ukoje kwenye swala la academic. Hizi barua ni muhimu sana kwa level ya PhD na masters. Kwa hiyo vile vile tutaongelea namna gani ambavyo wewe unaweza uka request hizi barua. Mara nyingi watu ambao wanatoa hizi barua ni watu ambao wamekufundisha, kwa walimu wako au maprofesa wako. Lakini kama uko kazini kwa muda mrefu sana, bosi wako au watu wako wale wa juu wanaweza kuandika hizi barua kwa niaba yako wewe. Kwa hiyo hizo documents ni step namba 2. Namba 1 ni wewe kujiregister, kuhakikisha unaweka information zako na kila kitu. Namba 2 ni kukusanya hizo documents zote muhimu. Namba 3 ni wewe kulipia application yako nzima, na hii ina range kuanzia dola 40 mpaka kwenda juu mpaka dola 250, 300 huko, inategemeana na kusoma nini. Changamoto ambayo mimi nilikutana nayo wakati nataka kufanya malipo ni kwamba benki yangu au kadi yangu ya Visa ilikuwa haiko registered online kufanya transactions, kufanya online transactions. Kwa hiyo ibidi niende benki. Nilipofika benki nika request iko kitu, alafu ikachukua kama siku 2 hivi. Kwa hiyo hakikisha benki ya kadi yako ya Visa inaweza kufanya transactions online. Hilo ni muhimu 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 sana. Kwa hiyo kwa kusummarize hizi step kuu tatu ni wewe kufill out application, kuweka information zako zote za muhimu katika ile application, lakini pia kutafuta documents ambazo zinaendana na hiyo application yako. Ya tatu ni kulipia application yako yote. Nataka niwaambie kwamba hii process ni ndefu, ni ndefu sana. Kwa hiyo unatakiwa uanze mapema mapema iwezekanavyo. Kuna watu wanachukua mpaka mwaka kabisa kujiandaa kuhakikisha wanapata kile ambacho wanakitaka. Huku application inafunguliwa kuanzia mwezi wa 8 au wa 9, alafu zinafungwa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza, depending na shule gani wewe umeapply na level gani. Kwa hiyo kama unataka mambo yako yaende vizuri, Unatakiwa uanze hii process mapema. Mitihani ya TOEFL peke yake kujiandaa au SAT kujiandaa inachukua muda, au GRE kujiandaa inachukua muda, kwa sababu utakiwi. Mimi nisingependa nianze kufanya mtihani huo mmoja mara mbili mara tatu, kwa sababu nitatumia pesa nyingi. Kama mtihani mmoja peke yake dola 300, hiyo kama zaidi ya 600,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unataka kufanya mara moja na ufanye kwa uhakika zaidi. Materials ya kujifunza ya mitihani zipo. Na kama mtu anahitaji link ya jinsi gani anaweza akapata hizo materials, anaweza aka comment na mimi nika provide hayo material. Kama kawaida, like, vile vile subscribe ili tuweze kuwafikia watu wengi.